Mheshimiwa Gachagua, our Njoro MP, Madam Charity, our Molo MP, Turi MCA, Madam Catherine Kamau. Tuko na Njoro MCA incoming John Gashingiri. Huko Mau Narok, Mheshimiwa Cyrus Peter. Tuko na incoming upande wa Kihingo, Mheshimiwa Stephen Kimani.
I have no doubt in my mind that if you are the President of the Republic of Kenya, the tribulations that our business community is going through, especially what is being meted on Keroche Industries, will not be happening. Tunauliza, if such a big business enterprise that pays 200 million shillings of taxes every month can be closed, do we have any hope for our growing businesses? And that is why we are saying, in your government, and you chose a very good general, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, because huyu pia is a businessman. Na hiyo shida yote anafanyiwa ni kwa sababu ni mwanabiashara. So we see your problems, honorable incoming DP, our problems. Kwa sababu hawa watu wote ni wanabiashara. So we have no doubt that if you, and not, it's not a matter of if, it is when you become the president of the Republic of Kenya, kama kuna issue ya taxes, ita that taxpayer, muongeleshe vizuri. Hata kama utaweka mtu wako hapo kwa kashia, pesa ikiingia inakatwa hapo tax kwanza, biashara iendelee, watu wetu waendelee kufanya kazi.
Mimi nataka niwaulize, mkiona hawa viongozi wenu hawa, Rigathi Gachagua, tuko hapa na speaker, tuko na Susan, huyu Ngunjiri, huyu KK na wale wengine wote akiwemo Gadhama. Hawa watu hawajatishwa na Uhuru Kenyatta. Muthamaki mwenyewe hajawatisha hawa. Sasa mimi ndio nitawatisha hawa ambao Uhuru ameshindwa kuwatisha. So you have very strong leaders and I'm very proud to work with very strong people. So, tunaelewana? Tunataka kufanya viongozi na viongozi ambao wako na msimamo, wanaweza kutetea haki ya wananchi na wanaweza kusimama bila ya kutishwa ama kushurutishwa. And I am very proud that I have these leaders, very strong people who can work with us so that we can make a better country for ourselves. Tunaelewana jamani? Tunataka tushirikiane hivyo. Wakati nilikuwa tumepanga na nimechagua Rigathi Gachagua kama naibu ama running mate wangu, watu wengi walikuwa wanasema hapana, unajua Rigathi is a very strong person, unahitaji mtu kidogo ambaye ako chini. Mimi nikamwambia huyo strong ndio mimi nataka, that strong person ndio mimi nataka. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu unajua kuna viongozi wengine wako na inferiority complex, wakiona mtu mwingine anaweza kufaulu zaidi wanamwogopa. Mimi nataka tufaulu pamoja, na tutafaulu kama tutaungana wale watu wenye uwezo ambao ndio tuweze kutekeleza yale mambo ambayo tunataka kuyatekeleza. Tunaelewana? Na hawa watu wote I can confirm, akiwemo mzee wetu hapa Ngunjiri. Ngunjiri ni mtu shupavu, he has a stand, ako na msimamo. Na nilimwambia yeye mambo yakienda kombo hii Rift Valley yote tutamuuliza, because he is the elder amongst our wabunge wote. Wabunge wote wa Rift Valley they defer to Ngunjiri kwamba yeye ndio mzee, anaweza kuzungumza na watu wakamsikiza. Tunaelewana? So tunatengeneza hiyo mambo tukiwa pamoja. Watu wa Nakuru County, hapa ndipo tulianzisha Ile safari ya kuunganisha Kenya na kuondoa siasa ya chuki na ukabila na mambo ya kugawanya watu. Mimi nataka niwaambie, juu ya hiyo msingi tutajenga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Wale wanawauzia uoga hapa Nakuru ni kwa sababu hawana sera, hawana mpango, hawana maono. Ndio unaona wanakuja hapa wanauzia sisi kama watu wa Rift Valley ati kutatokea hii, kutatokea hii, kutatokea hili. Sisi tunataka tuwaambie shetani alishindwa zamani. Hii Rift Valley sasa ni bonde la amani. Watu wote wanaoishi katika hii Rift Valley, sisi tumesoma vizuri matatizo ya siasa ya ukabila na chuki, na hatuwezi kurudi mahali pale tena. Tunapiga hatua kwenda mbele kujenga Rift Valley ambayo ni ya Wakenya wote kujivunia kuwa wakazi wa bonde hili la amani. So watu wa Nakuru, watu wa Rift Valley, nataka mjue ya kwamba ile serikali tunajenga ni serikali tuko na mpango. Tunataka kukamilisha ile azma yetu ya kuhakikisha kwamba vijana wetu kama Jimmy na vijana wa Rift Valley na vijana wa Kenya wanapata ajira. Tunataka kushughulika na mambo ya kilimo, tuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha, tuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha kwa bei nafuu, tuweze kuondoa shida ya njaa na watu ambao hawana chakula katika taifa letu la Kenya. Tuko katika harakati ya kuhakikisha kwamba biashara zetu zinanawiri. Mambo ile tunahitaji maji, barabara, tuunganishe stima. Hiyo ndio mpango yetu. Wale tunashindana na wao kwa sababu hawana historia ya kufanya mambo ya maendeleo, hawana track record ya kufanya chochote, ndio wanakuja kujaribu kutuuzia uvumi, kutuuzia uoga, kutuuzia rumors ya kwamba itafanyika, itafanyika. Lakini mimi nataka niwahakikishie, we are going to have a peaceful election in Kenya, and Kenya will march forward united and prosperous. Tunaelewana jameni? Mko tayari tushirikiane pamoja katika hiyo safari? Mko tayari? Tutashirikiana pamoja, tutaunganisha Kenya. Unajua hapa Nakuru ndio mahali kitovu cha Kenya. Nakuru ikiwa salama, Kenya iko salama. Na mimi naamini ya kwamba tutatembea pamoja hiyo safari. Ndio kana tuko. Tunaiguithania kabisa. Ndio.
We've had a meeting with stakeholders from Nakuru, Molo especially, and Njoro, because the citizens around here wanted to engage with us as leaders from Kenya Kwanza. We've had a wonderful meeting, and we have agreed on the plan that we have. We have shared with them our Kenya Kwanza manifesto on creating jobs for our young people, on dealing with the persistent problem and crisis around food security and especially the cost of living. And we have assured them that we have a plan and a concrete one on how to deal with matters of cost of living and especially bringing down the cost of food in our country. We have also discussed many areas of their concern on matters to do with infrastructure, water infrastructure, road infrastructure, electricity infrastructure, and the gaps that exist and what we intend to do as Kenya Kwanza after 9th of August. We have also discussed with them their concerns about some leaders who have been spreading propaganda here about insecurity and displacement of people. And we have assured them that this is going to be a very peaceful election.
And we have given them our assurance that we intend, by all means possible, to make this election peaceful. And our competitors, of course, since they have no agenda to sell to these people, they don't have a track record of doing anything in Nakuru County. The only traces of development in Nakuru County, from roads to electricity to education infrastructure, is what we have done. Our competitors have done nothing. And because they have no track record of doing anything and they have no agenda or plan going forward, they are busy selling fear to the people of this county. We have told the people of this county in no uncertain terms that we will work round the clock to make sure that the enemies of our peace will not succeed. We will make sure that everybody has a chance to vote and peacefully, and whatever the outcome of the election, Nakuru will remain peaceful, just the same way Kenya will remain peaceful. Of course, against the background of what happened yesterday, people legitimately get concerned when they see organized chaos and violence by certain leaders. And I want to say while in Nakuru that we want to ask the Azimio presidential candidate to stop organizing violence in Kenya and to disown and condemn violence. He cannot continue to escape speaking about violence that goes on around him. And that is what is causing concern to many Kenyans, that if violence can be meted against leaders, what about ordinary citizens? So the presidential candidate of Azimio must speak directly and condemn and disown violence as a tool for trying to acquire political power. It is something that he cannot escape. He has never condemned any form of violence. He has never spoken about any violence. His teams are the ones organizing violence in every part. Violence was meted against us in Kisumu. Violence was meted against us yesterday in Jacaranda. And he must, if he is a leader worth his salt, he must speak against violence. That is a very big concern by the people of Kenya. And I want to assure the people of Kenya that our supporters will be peaceful. We want a peaceful election. We want the people of Kenya to make a decision in an environment free of blackmail, intimidation, threats, conflict, or violence. We want the people of Kenya to make choices out of the manifesto that we have, the plan that we have, and the agenda that we have for the country.
Kazi imeanza and kuna vile mimi waambia watu wakati nimeenda live, Optiven ni kusema na kutenda, na saa ingine watu unatenda before tuseme. Unaambia watu tutaweka gate within the shortest time possible, unakuta even before hiyo time iishe tushaweka gate. Sio ni kutenda na ni kusema na kutenda. So tuliweka gate last time you were here we had no gate. Hata fence haikuwa imekamilika. Saa hii hata unaona pia tuko na mabarabara and work is going on as you can see, watu wako tu wanaendelea kufanya kazi.
Nice. Kwa leta time tulikuja inaonekana watu wako wamenunua nunua sana. Saizi naona already hata mjengo ishaanza pale, mambo inaendelea na cheki mafundi pale. Hii process hebu tuambie imekuaje hadi saizi?
What I can tell our viewers is the most important thing when umesikia Optiven imesema ime launch a project, the best thing is to come ukiwa the early bird. The first people, they get a very good rate, Like now it's going for 1.795. After all the value additions, kila kitu itashoot, itaenda kitu 2 point something. So the reason as to why unaona hapa watu wamenunua, wengine wameanza mjengo, wengine wameanza kutengeneza their foundation is because the price is low. Na tunaendelea na value additions. Zikiisha tu kabisa tumalize kila kitu, the value itaenda juu. That is a secret. When we launch a project, just take chance of that. Yes.